Mama amenisaidia sana, nimejua kuzitumia nguvu zangu vizuri.
Yaani wewe huyo
Ndio.
Ni kitu cha ajabu sana.
Tena natamani siku moja unichokoze nikuonyeshe.
Zaituni, nibishe mimi?
Ndio, au nabisha?
Ndio nabisha, kwa sababu wewe yani ni ngumu sana.
Kweli.
Afu Zaituni wewe.
Ehe.
Nimekuja kuitika wito.
Haya, nieleze.
Kwa kweli kazi bado ni ngumu mpaka sasa, na wenyewe wenye mzigo wao wamekuja kuufuata. Kwa maana hiyo nimeomba niongeze siku 2 tu.
Siku 2 tena?
Eh, nimeomba niongeze siku 2, kazi ni ngumu.
Lakini tunakumbuka kwamba mwanzo ulidai siku 3.
Simameni. Nataka niwasalimie wakuu wangu kwanza. Akurunga na ngaba matkireba. Rekr bagare chukuba. Tunaweza tukaondoka.
Ni kweli niliomba mniongeze siku 3, lakini kazi ni ngumu kiasi kwamba itaposhindikana narudisha mzigo wa wenyewe. Tutafuta njia nyingine tu.
Basi sawa, nitaongea na Mirax, tutalimaliza hatua.
Sawa, naweza kwenda?
Sawa, unaweza kwenda.
Simameni. Hii safari hatuwezi kwenda tena, kwa sababu kuna kitu kimetokea.
Kitu gani kwa Bokomoko?
Mzunguko wa kimwili.
Zaituni basi natosha. Zaituni! Vipi? Nije? Acha tu nije.
Kwa sasa umeweza kunishawishi, tunaweza kupambana na mzee Dizo.
Vyovyote itakavyokuwa, nitakusikiliza na utabaki kuwa mkubwa wangu wa kazi, ila nimekuonyesha hivyo ili ujue mimi sio yule wa zamani tena.
Sawa Zaituni, hongera sana.
Sawa, asante.
Na siwezi kwenda kule nikiwa hivi. Nikienda nitakuwa nimeenda kinyume na matakwa. Na naweza nikapewa adhabu ambayo sitoitarajia. Mnaweza mkanipisha kidogo. Mnaweza mkageuka. Safari yetu kwa leo imeishia hapo. Tutaenda wakati mwingine mpaka jambo langu litakapoisha.
Vipi? Kuna taarifa gani?
Nimefanikiwa kuwaona.
Nani?
Yule kiti wao na maadui zetu, na yule aliyekuja kumtafuta ndugu yake.
Kwa hiyo wako wapi sasa?
Nilikuwa katika harakati za kuwakimbiza, lakini sikufanikiwa kuwapata.
Nilijua tu na wewe uzembe wako. Ameniletea upuuzi sana kwenye kazi yangu.
Mimi kitu kimoja, nahitaji nafsi yangu rudi nyumbani kwetu na si vinginevyo.
Nimekwambia swala lako nilifanyia kazi, na pia nafsi yako kuna mtu anaichezea.
Mzee Dizo, unahisi unazungumza na mtoto mdogo, si ndio? Ati nafsi yangu kama mtu anaichezea. Mmesahau kama ninyi wenyewe pia mnilaghai kule, nikaipeperusha nafsi yangu mimi mwenyewe, alafu leo mnaniambia kama nafsi yangu kama mtu anaichezea. Are you out of your mind?
Nimekwambia nafsi yako kuna mtu anaichezea. Na pia jambo jingine, huwezi kurudi duniani bila njia kufunguka. Subiri mpaka njia itakapofunguka, ndipo unaweza kurudi duniani.
Njia. Mzee Dizo, iwe na milakisi wawe ichobemba gambire kintu kimwe moli ninyende nafsi yange ngingarwire nyengiomuka. I'm giving you only 3 days. 3 days. I need my soul back. Unless otherwise. Hayawi hayawi sasa. Ni wakati wangu sasa wa kutaka uhuru wangu. Inabidi nimechoka kutumikishwa. Nimechoka kufanywa kama mnyama kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. Nimechoka. Ni wakati wangu wa kurudi nyumbani.
Kimya wewe! Tena sitaki kusikia sauti yako. Hivi unajiona nani hasa mpaka unanipokea mimi? Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa nisikie tena unazungumzia swala la wewe kurudi kwenu na kutenganisha kichwa chako na mwili wako. Utaenda kwani ukiwa maiti. Sasa endelea.
Kulthum, jana katika pitapita zangu mwenzio nilikutana na dada yangu. Dada yako? Ndiyo dada yangu, lakini sijui alielekea wapi. Dada yako umekutana naye? Ndiyo. Na muda ule ambao nimekutana naye, nilipojaribu sana kuongea naye, muda ule ule akatokea kijini fulani kikatokea kikamchukua na akaenda naye. Kijini? Ndiyo. Kijini? Ndiyo, kijini. Na mimi kwenye kuhangaika hangaika kumtafuta, si akatokea yule mzee, ikabidi nikimbie. Hebu ngoja kwanza, kijini unachokizungumzia kikoje? Yaani kiko vipi? Yaani kama kembamba hivi, kafupi. Atakuwa ni Milax tu. Sawa, nitakusaidia kumpata dada yako. Kweli? Ndiyo. Yaani nitafurahi na nitashukuru sana. Sawa.
Malikia, Kiti ameniambia amekutana na ndugu yake.
Amekutana na ndugu yake?
Ndiyo, lakini walivyotaka kukaribiana ili waongee, akatokea yule mzee, kisha huyo binti akachukuliwa.
Mzee yupi?
Mzee Dizo. Na baada ya hapo ndugu yake akachukuliwa na jini.
Jini yupi aliyemchukua?
Kiti alivyoniambia ni anapenda kuvaa mavazi meusi, alafu ni mfupi mfupi. Mimi nikahisi labda ni Milax kwa sababu mfupi mfupi ni Milax.
Hakuna mwingine Kulsum, huyo ni Milax moja kwa moja. Cha kufanya ni kuhakikisha huyo ndugu ya Kiti anakutana na ndugu yake.
Ni kweli Malkia. Sasa tuna kazi ngumu. Kama ni Milax kamchukua ndugu yake na Kiti, najua atatupa mapambano, tupambane tena na Malax.
Kulsum, cha msingi mimi naona ni kumkutanisha Kiti na ndugu yake. Au unaonaje? Au tumrudishe ndugu yake Kiti duniani. Lakini tumrudishe akiwa anajua ndugu yake yuko wapi.
Hilo ndo swala la msingi Malkia.
Sawa Kulsum, tutalifanyia kazi.